Imani, kuna imani ambayo mtu anazaliwa nayo. Haleluya! Kuna imani mtu anazaliwa nayo, na hiyo imani haiwezi badilishwa na kitu chochote kwa haraka. Haleluya! Hiyo imani iwezi badilishwa na kitu chochote kwa haraka. Lazima huyu mtu ajifundishe polepole. Haleluya! Hii imani inafaa ifundishwe polepole, haiwezi badilishwa kwa haraka. Imani ya pili ni imani mtu anakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu alikuwa na imani hii, lakini akakutana na imani nyingine, na ile imani amekutana nayo, amefika mahali ameiamini. Bwana Yesu asifiwe. Na imani ya tatu, huyu mtu ni kwamba amefundishwa kuenda na hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna imani ya kuzaliwa na kuna imani umekutana nayo na kuna imani umefundishwa. Hizo ni imani tatu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yoshua 24 kuanzia mstari wa 14.
Imani ya kuzaliwa.
Kuna imani ya kuzaliwa na imani ya kukutana tu nayo na imani ya kufundishwa. Haleluya. Ona. Kama hujaandika imani, nimesema kuna inaenda kufundisha kuhusu imani tatu. Imani ya kuzaliwa nayo, yaani huyu mtu hajaambiwa na kitu, hii alizaliwa na hiyo. Na kuna imani umekutana nayo, na kuna imani umefundishwa. Yaani hiyo kuna mtu amechukua nafasi ya kukufundisha hiyo imani.
Joshua
Yoshua 24 kuanzia mstari wa 14. Nitaenda kusoma. Basi sasa mcheni Bwana, mtumikieni kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikia yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baba uliye mbingu na nchi, angalia neno lako nimelisoma, naomba unipe ufunuo, unielekeze jinsi upendavyo wewe, ili wale watu ambao nafsi zao ziko kwako zikaelewe neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiona hapa hawa watu walipokuwa Misri, kuna miungu walizaliwa nayo saa ile walikuwa Misri, na walikuwa wakitumikia hiyo miungu na walikuwa wameiamini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata sisi tunapohubiri Injili tunahubiria mtu ambaye alienda kwa mganga akafaulu. Tunahubiria mtu ambaye alifanyiwa uchawi ukafaulu. Sasa huyu mtu ndio mtoe kwa uganga, Ni kibarua kigumu kwa sababu kuna wakati alipata msaada kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Ama hakuna mtu alipata msaada kwa mganga?
Kunayo alipata,
Eh? Ya, alipata msaada kwa mganga, na mganga alimwambia vituko zote na akampa masharti na akafuata yale masharti, na kile kilimpeleka kwa mganga akafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata akirudi kwa mganga amdanganye, anaangalia ile kitu kilifaulu mara ya kwanza. Na hata akiwa kanisani akipatikana na shida, hata ukimwambia njoo tuombe, anakuambia fanya haraka, niko na mganga wangu.
anakumbuka.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtumishi, wewe hubiri tu hapo, mimi niko kuna mahali naenda eti. Ama hata mwingine anarauka mapema kwa mganga, mganga akiamka yeye ako hapo nje, akishamhudumia ndiye atoke kwa mganga aje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna makanisa ukitoka kwa mganga ukiingia hakuna mtu atakwambia. Ukitoka tu kwa mganga useme ulienda kanisani maombi ya kwanza. Ukishatoka kwa mganga alafu unakuja kanisani. Mwisho wa saa mnatoka kanisani wo. Kwa sababu gani? Hata nafsi ya huyu mtu imemshuhudia ya kwamba kwenda kwa mganga ni makosa. Na ndio maana anaenda usiku wasionekane na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nafsi yake mwenyewe inamuonyesha huku kwa mganga hakuna kuna shida nikienda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Na hii iko ndani ya mtu. Na hii ni kama aliambiwa na mtu, kuna mtu mahali nitakupeleka kwake, hii shida yako itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana ama nimebaki peke yangu? Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mtu ameenda kwa mganga akafaulu, utambadilisha na nini? Haleluya. Huyu mtu ni mgonjwa na ameenda kwa mganga akafaulu, utambadilisha na nini? Hata uhubiri hapo, usome vitabu zote kwa Biblia, ako pale nakwambia fanya haraka, nachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Yoshua aliangalia na akasema ya kwamba nyinyi leo mcheni Bwana, mtumikieni kwa unyofu wa moyo. Unaona, aliwaambia mtumikieni kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu. Haleluya. Unajua huku nasikia mtoto akizaliwa anakatwakatwa mwili, sijui wanaondoa ndege ama wanaondoa nini. Haleluya. Sababu wewe ulizaliwa, hata mzee akija anakuambia jamani, huyu mtoto amezaliwa, je, si wanasemanga aje, wamechanja. Haleluya. Sasa unakuta kwa vile wewe ulizaliwa ukakuta watu wanachanja tayari, na wewe unajiingiza katika kuchanja bila hata wewe, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo umezaliwa ukikuta kinaendelea, na wewe unaingia katika kuchanja watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekufundisha kuchanja watoto? Haleluya. Halafu mtoto ako na shida, yule mwenye anachanja na kuambia hii shida ni hii, inafanywa hii, inafanywa hivi na hivi. Halafu mchungaji anakuambia dada, tukiomba hii kitu itaisha. Hizo imani mbili utafuata gani? Eh? Mnanidanganya bwana. Mnanidanganya, tutafuata kuomba. Mtoto wako anatatizika usiku, alafu mtu amefika pale amekwambia hii shida ni kidogo, hebu lete wembe hapo, dakika moja hii itakuwa imeisha. Eh? Utalala na mtoto hivi analia na kuna mtu ako na suluhisho hapo. Haleluya.
Amen.
Tumeelewana? Sasa Unakuta huyu mwenye amekuja ameamini mtoto akichanjwa hii shida itaisha. Haleluya. Mwingine ameamini huyu mtoto ukimpeleka hospitalini atakufa. Mwingine ameamini huyu mtoto akikatwa kilimi atakuwa sawa. Unajua mimi huko nimekuta wanakata vilimi. Huko kwetu hakuna vilimi vinakatwa. Haleluya. Sasa huyu mtu ameamini huyu mtoto akikatwa kilimi itakuwa we. Wakina nani wamezaliwa hapa alafu hawajai kata watoto kilimi? Haleluya. Unakuta mtu anakuambia hapana, huyu mtoto vile anaenda ni kilimi, aenda akatwe. Ingiza makazi, mtoto anakatwa. Haleluya. Sababu hii ni imani huyu mtu amekutana nayo barabarani na ameona msaada wake. Tena na yeye ataambia mwingine, hata mimi mtoto wangu alinisumbua nikamkata kilimi.
Nikamkata kilimi.
Anasambaza imani. Haleluya.
Amen.
Jamani, wewe kuna mtu amekwambia hii shida kuna mtu alikuwa nayo na alikuwa hivi akapona.
Akapona.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si mnanielewa ama nimebaki peke yangu?
Tuko pamoja.
Sababu najua imani tunatembea nazo ambazo zinatuzunguka na kila imani inakuwa kwa mtu. Haleluya.
Amen.
Sasa imani ya kukutana nayo unakutana nayo ukiwa katika matatizo. Na ile tatizo ndio iondoke, ile imani inakuja inasimama. Inakwambia huyu mtoto ako na kilimi. Halo? Huyu mtoto ako na nini? Na kilimi. Mwingine nakwambia huyu mtoto ako na meno. Halo? Kuna watoto naambiwa wanazaliwa na meno eh?
Yeah.
Haleluya. Yaani hiyo imani nakwambia mtoto ako na meno. Una sasa meno inafanyaje? Nakwambia ni ya kusugua. Leteni, leteni tusugue. Hiyo imani tayari umekutana nayo, nimekuvaa na hakuna mtu atabadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa imani kama hiyo ni wewe uangalie hii imani nimekutana nayo niko upande wa Mungu au uko upande wa miungu. Na ndio maana hapa wanaambiwa ni nyinyi mchague yule mtakayemtumikia.
Aha.
Kwa hiyo hata mimi nakwambia ni wewe uchague, mimi sikuchagulii.
Aha.
Haleluya. Ni wewe ufanye nini?
Ah.
Uchague nani utakayemtumikia. Mimi niko hapa napiga kelele kweli kweli. Haleluya.
Unamtumikia Mungu aliye hai.
Tunajaribu ili watu wamtumikie Mungu aliye hai, na unakuta Mungu atusamee jamani, sisi watumishi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mimi kama mtumishi, na mimi ninapoingia katika nini? Ninapoingia katika mafundisho, ninafundisha watu kwamba hapa ndio Mungu anajulikana, anapatikana.
Mm.
Haleluya. Sasa nasema yale makanisa mengine hakuna kitu.
Hakuna.
Ukifika hapo umefika. Sasa unakuta kuna mtu atashika ile imani kwa sababu amekanyaga akapona. Sasa atasema mahali popote ni hapa peke yake.
Ni hapa peke yake.
Mimi sitakaa hapa milele.
Exactly.
Haleluya.
Mm.
Mimi sitakaa hapa milele. Itafika wakati wangu nipumzishwe na Mungu au anipe huduma nyingine niende nifanye. Nitaacha hapa mahali. Ile ilikuwa kwangu kikanyaga hapo umepona. Sasa unakuta mimi nikiondoka unakuta wengine wanaondoka na mimi. Haleluya. Tumeelewana? Lakini mimi nakwambia aje, na ndio maana huwa nasema nataka nihakikishe hili kanisa kila mtu anajua kuhubiri. Na kila mtu akijua kuhubiri itakuwa ni rahisi, utakuwa unalielewa neno. Hautafuata mtu. Hata mchungaji akiondoka, nyinyi wenyewe mnajua fulani atahubiri, fulani anaweza omba, fulani anaweza fanya. Yaani mnajipanga wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna imani nyingine inafundishwa. Na ndio maana makanisa imeanza nyingi na sheria.
Ukitaka kuwa nini lazima hivi, ukitaka kuwa hivi lazima hivi, ukitaka kuwa hivi unazima hivi.
Exactly.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanatengwa kwa ibada. Haleluya. Sasa wewe unanitenga kwa ibada ama kwa Mungu? Wewe umenitenga kivipi? Wewe umenitengaje? Uko na uwezo gani wa kunitenga mimi? Haleluya. Unajua kuna vitu zingine ukisoma Biblia una kama ile tuliambia ile mstari huo wanasoma, sasa wanakutenga, wanakukabidhi kwa shetani akufundishwe, yaani akufundishe kumwogopa Mungu.
Eh,
Haleluya. Mnakumbuka mstari tulisoma, eh?
yeah.
Hao watu wanatumwa kwa shetani, shetani awafundishe kumwogopa Mungu.
Mm.
Sasa tuseme kwa mfano, mimi nimekutenga na nini?
Ah, ah.
Eh?
Ama umtenge alafu Yesu akuje kesho.
Alafu nikutenge Yesu. Sasa unajua kitu cha kwanza, mwenye kutenga mtu itakana awe na uhakika.
Eh.
Haleluya. Na ndio mimi kila wakati huwa nawaambia, hata mimi sijui huduma, sababu kila wakati nakutana na vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati nakutana na vitu vipya. Sasa nitasemaje ati niko na huduma? Sababu leo ile huduma nitafanya leo ni mpya, yenye nitafanya kesho ni mpya, yenye nitafanya ile nyingine ni mpya. Sasa nitasemaje ninajua huduma? Ingine unakutana nayo inabidi uingie tu box hivyo hivyo, ukae uende hivyo vile unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unakuta badala ni kufundisha kumjua Mungu na kufundisha kujua dini. Haleluya.
Amen.
Sasa dini na Mungu ni vitu viwili tofauti kabisa na havitawahi kutana. Bwana Yesu asifiwe. Dini ni kama ile shule ya Eldoro.
Dini ndio ilimsulubisha Yesu.
Dini ndiyo ilimsulubisha Yesu kweli, sababu ndiyo ilikuwa inapishana na yeye. Wewe unatuambia wewe ni mkubwa kuliko Abrahamu na haujafika miaka 40 wewe, tukikuangalia
Eh, eh,
wewe hujafika miaka 40 unatusumbua hapa. Unatuambia ati kabla Abrahamu wewe huko ulikuwa wapi? Haleluya.
Amen.
Sababu unajua walikuwa wameshafundishwa. Na ndio maana ukija na ukweli duniani hakuna mtu atakuunga mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu atakuunga mkono. Na sasa unakuta ndio na nimesema dini ni kama hii shule ya Eldoro. Wenye wamesomea Eldoro wameenda wamepata kazi, hawajabeba shule wakaenda nayo.
Yeah.
Nani alibeba shule akaenda nayo Nairobi kutafuta kazi? Ni kakaratasi tu unapewa, tena ka A4, ndio unaenda kusema niko na certificate. Kakaratasi ka A4. Shule nzima umemaliza miaka 8, unaenda na karatasi ka A4. Haleluya. Umesoma secondary, unaenda na kakaratasi ka A4, kwamba kakaratasi tu ati yo, wewe ulisoma wapi? Hiyo karatasi ati kanaangaliwa ati kanajulikana umesoma. Hakuna siku utabeba shule uende nayo. Lakini sasa hapa kwa kanisa hakuna siku utabeba hili jengo uende nalo kwa Mungu kwamba nilikuwa nashiriki hapa. Ni ile imani ambayo utakuwa umeingia nayo katika roho yako na ukaenda kwa Mungu, ile imani ndio utaweka. Anasema hii imani, hey, huyu ako sawa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hii imani ndio itafanya nini? Ndio itaangaliwa. Sijui imani ni karatasi ya A4 tena. Haleluya. Sasa itakana saa ile unaabudu, kuna vitu vinaandikika katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Kuna vitu vinaandikika. Matendo yako kuna vile yanajiandika. Imani yako kuna vile inajiandika. Siku ya mwisho ndio utajua, utakuwa kama yule tajiri alisema, jamani, nipatie tu ruhusa niende kule nyumbani, nimeacha ndugu zangu wangapi?
Wako na tabia kama hizi zangu, sitaki wakae wapi? Hapa. Akaambia huko ukishatoka umetoka. We angalia mfu anaenda kusema jamani, asichilie tu niende. Haleluya.
Amen.
Labda mwingine atajiuliza, jamani, niachilie tu niende, niende niambie fulani vile huku kuko. Anaambia ukishakuja umekuu, hakuna mahali unaenda. Lakini ukiwa hai uko na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Ukiwa hai uko na uwezo wa kubadilisha mienendo yako. Uambie Mungu, mahali nimefika, nimezunguka mpaka nimechoka, naomba kuanzia leo nisaidie nikae kwa mkao wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukiwa hai uko na uwezo. Sababu hata nani aliwaambia chagueni leo nani mtakayemtumikia. Kama ni kwenda kwa waganga, nyinyi endeni tu. Kama kwenda kwa wachawi, nyinyi endeni tu, lakini mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini hao watu wawe na roho mbili mbili? Na ndio maana hata Eliya aliwaambia chagueni leo kama mtamtumikia Baali au mtamtumikia Mungu. Ndiye akakusanya manabii wa Baali wote. Inafika mahali ni wewe uchague, si mtumishi akuchagulie.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua mtumishi wetu anaombanga asubuhi na jioni. Hata mimi nataka nianze kuomba kama mtumishi. Unajua naombea nini? Unaomba kama mimi? Wewe naombea nini? Unataka kuomba kama mimi? Haleluya.
Amen.
Mimi naomba nipate school fees ya university, mtoto wangu ako university. Wewe mtoto wako ako nursery, utaomba kama mimi? We mtoto wako ako nursery, utaomba kama mimi? Si umesema unataka kuomba kama mimi? Na ndio maana niliwaambia hata sasa unaingia kwa utumishi, usijaribu kwa mawazo yako useme unataka kuwa mtumishi kama fulani. Haleluya. Sababu wewe hujui hapo alipo amefika fikaje. Kuna watumishi wengi unakuta mikono yao iko na pete kama 30. Akifanya hivi unashinda na hizi mapete zote ni za nini? Halafu wewe unataka kuwa mtumishi kama yule, kama naabudu sanamu, utaabudu sanamu. Utaanza kuvutwa useme hii sanamu ni Yesu tu huyu. Haleluya.
Amen.
Yesu alisema siku zinakuja watu wataabudu Mungu katika roho na kweli. Halafu ujinga, ukishaingia katika utumishi unakutana na vitu mbalimbali. Utakutana na wa 7 day. Akwambia siku ya Sabato ni hii, ni hii. Na siku ya ile siku tulisoma tukasema kusoma kwingi kunaharibu nini? Tunaharibu wakati. Lazima ujue katika hii mambo yote ni nini unatafuta. Halo, katika masomo yote ya primary nini inatafutwa? Certificate. Na kama unaweza pata certificate ukiwa standard 1 utaenda shuleni. Haleluya.
Amen.
Na hiyo certificate hata vitu zote ulifanya kuanzia standard 1 mpaka standard 8, sio zile zinakuja kwa mtihani. Wanachagua tu kamoja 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 kamoja. Na ndio maana niliwaambia kama umeokoka, ukiona kitu kinafanyika cha kumtukuza Mungu, hakikisha mkono wako uko hapo. Labda itakuja iokotwe hii iokotwe hii, ukute wameokota zako tatu. Unajua utakuwa na shangwe na vigelegele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakiokota zako tatu utasema asante Mungu. Lakini zile una kama yako haitaokotwa, ole wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia hapa, mimi sijui. Nikisikia kama kuna kitu kakutoa, nataka na mimi nitoe. Nikisikia kuna kazi inafanyika, nataka na mimi nifanye. Nikisikia kuna mahali fulani kuna, nataka na mimi nikae hapo.
Ili ikija kuokotwa, kama ni bahati itaokotwa, ikute na mimi niko hapa. Haleluya. Niliwaambia kabisa ati oh, mimi nataka kuwa mtumishi kama fulani. Hakuna mtumishi mzuri duniani.
Hakuna.
Haleluya. Hakuna mtumishi mzuri duniani. Ukitaka kuwa mtumishi mzuri, nakwambia hakuna mtumishi mzuri duniani. Na hakuna mtumishi anajua kuomba duniani. Haleluya. Kuna mtumishi anajua kuomba?
Hakuna.
Kama kuna mtumishi anajua kuomba, mtu wake hawezi kufa. Ataomba asife. Kama kuna mtumishi anajua kuomba, ataomba watoto wake wasifute bangi. Kama kuna mtumishi anajua kuomba, ataomba familia yake yote iishi milele.
Asifiwe.
Haleluya. Kama ni mtumishi, utakuta mtumishi kama ni wa kweli, ataenda mochari kutoa maiti badala amfufue. Si anajua kuomba. Takana aende mochari afufue, ndio tujue huyu sasa anajua, huyu ni mtumishi. Na akienda huko mochari afufue wote wa mochari. Tusikie kuna mtumishi alienda mochari fulani, wafu wote wakaamka. Itaandikwa kwa magazeti. Mtumishi gani hataki hiyo sifa? Nyumbani kwake kutajaa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua, ndio maana nawaambia huduma tunaenda nayo na imani pole pole kulingana na vile inatupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna imani inaingizwa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi naweza kuwa na imani alafu nikifundisha watu, nafundisha watu na akili zangu kwamba nijaze kanisa. Kwa hivyo utakaa hapa ukiwa masikini na hakuna mahali utaenda. Haleluya. Na ndio mimi imani yangu ni kwamba ni wewe ufunguliwe. Haijalishi utaenda kushiriki wapi. Kama Mungu amekuweka hapa, amekuweka hapa. Na kama Mungu amekuweka kwingine, funguka. Ukienda huko utangaze injili mpaka watu waseme huyu kama ametoka superpower huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mimi niliwaambia, unajua kuna mwingine tulipofika kule kwa ndugu yetu Kimorigo, tuliambiwa ndugu atatufukuza na panga. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, unajua tulikuwa tumeambiwa utatufukuza na panga. Haleluya. Sababu anajulikana Kimorigo huyu ni Su. Sasa nikaambiwa huyo ndugu atakufukuza na nini? Na panga. Nikamwambia mimi siambiwi, nataka nifike nifukuzwe ndio nijue chenye ninaambia Mungu. Kwa nini amenituma pale nikafukuzwa na panga?
Yes.
Sisi niambie Mungu anasema hata nani Yona alisema Mungu kule watu wataniua. Mungu alimwambia enda uuawe, kama hutaki na kupeleka mwenyewe. Halo, kama hutaki na kupeleka mwenyewe. Na akampeleka kuja kufungua macho ako Eldoro. Si hapa kuna wachawi wengi jamani.
Eh?
Haleluya. Sababu najua kuna vile watu wanakujua na wameweka imani yao. Sasa ni wewe uanze kubadilisha ile imani watu wanakujua nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wale tulienda Kimorigo mlifukuzwa na panga. Eh?
Hakuna.
Haleluya. Tulikuwa tumeambiwa ule ndugu hata wafukuza na nini? Na panga. Mimi nikamwambia hapana, wacha mimi twende tufukuzwe na panga, ndio sasa tuambie Mungu tutafika tutafikaje? Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua ule ushuhuda watu wa Kimorigo wako nao si ushuhuda mzuri. Haleluya. Si ushuhuda mzuri.
Sasa ule ushuhuda wako nao ndio walikuwa wanasema yule bwana ukikanyaga pale useme unaenda kuomba utafukuzwa na panga. Sasa yale niliambiwa, ndugu mwenyewe akanihakikishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna wakati alinyweshwa chumvi kilo 1 na maji kaishia tumboni. Haleluya. Yaani hao walikuwa wanajua huyu ndugu tunammaliza. Lakini kama Mungu ako na nano kwako, kufa ufi. Hata Eliya alisema wacha nikae hapa nikufe, Yezebeli ananitafuta. Mungu akamwambia amka, wacha ujinga, hujamaliza kazi. Chukua hii chakula huko. Yeye alikuwa amejua wacha nikae hapa nifanye nini? Nikufe. Mungu akamwambia wacha ujinga, chukua chakula huko. Kwa hiyo kama Mungu amekuchagua, hakuna yani utakuwa watu watakuwa na kushangaa vile una survive.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anawekewa masago achomwe, kunatokea neema, anaokoka yale masago.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kumbe ni Mungu alikuwa anamtafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua Mungu akikutafuta, kuna mimi niliwaambia siongee habari ya Western, tunaongea habari ya wapi? Ya huko Eldoro. Kama ukitaka kumjua ndugu vizuri hapo nyuma, nenda uliza Kimorigo. Haleluya.
Amen.
Ukitaka kumjua ndugu vizuri, nenda uliza Kimorigo. Sisi tulipata habari kidogo pale Kimorigo. Haleluya.
Amen.
Sasa unajua, tunajua Mungu anaokoa watu ambao hata wewe ukiangalia akikwambia nimeokoka unasema huyu hapa kuna kitu. Huyu ndugu si ati ameokoka. Hapa kuna kitu hapa. Hata Paulo alikuwa anaambia watu nimeokoka. Hata nani alitumwa, anaitwa nani? Petro alitumwa akasema we, ule mtu alikuwa anakuja kunikamata. Petro alitumwa kwamba atiende umuombee afunguke macho. Anasema jamani, ule mtu alikuwa ametumwa na amepewa barua kabisa aje anikamate. Alafu unaniambia mimi nijipeleke. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu akamthibitishia kile ni chombo changu, nimekichagua, enda. Na alipofika kipofu akamtolea unabii, wewe ni Petro, nimeambiwa unielekeze. Sikia wewe unakuta mtu mwenye unaambia ni hatari, unamkuta amekungojea, anakuambia wewe ndio fulani, nimeambiwa unielekee. Haleluya. Na ndio maana unakuta sasa umeshaambiwa unielekeze, sasa unakuta sasa Mungu mwenyewe ndiye anachukua usukani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na alipoelekezwa na akaanza injili moja kwa moja. Sasa Mungu tayari alikuwa ameshamchagua, ni yeye tu akubali sasa nifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kulingana na historia hakuna mtu amenyweshwa chumvi hata nusu lita, nusu nini, nusu kilo akawa hai.
Akawa hai.
Hakuna hata nusu kilo akawa hai. Hiyo chumvi ikiishia hapo inakatakata utumbo wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini ndugu yetu Mungu alikuwa amemuhifadhi ili amfanyie kazi.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu unajua katika imani kuna vitu unafaa kujifundisha kwa kuona, na kuna vitu vingine unajifundisha kwa kusikia, na kuna vitu vingine unakutana navyo barabarani. Sababu ile injili nimepiga huku chini, sijai hubiri mahali. Haleluya. Sijai hubiri mahali.
Hata kuna siku unajua si kujua mahali tunaenda ni karibu mahali tulifanyia crusade. Kale ka uwanja mahali nilisimamia gari, nilisimamisha gari. Tulienda kufanya pale crusade, mwenye uwanja akasema tusipompa 1,000 hatufanyi crusade pale. Haleluya. Sasa ikabidi nimlipe 1,000 ndio tufanye crusade ya siku 3. Mwenye tukana sasa wewe unasikiza, naambia sasa unajua hapa kuna miungu. Sasa hii sadaka nimetoa ni ya kunyamazisha hizi miungu. Na huyu amechukua hiyo sadaka bila kujua. Kuna sadaka zingine hazichukuliwi. Hata kuna siku niliwaambia hapa, ile pesa nimechukua nimepeana Kimorigo. Nimeshanunua Kimorigo. Siniwaambia hiyo kitu.
Yeah.
Kama ukishatoa sadaka mahali ili utangaze injili, sio nipate faida nilime mchele.
Umepata kibali.
Haleluya. Si kutoa nilime mchele, nilitoa nihubiri injili. Haleluya. Sasa ni watumishi wangapi wametoa sadaka Kimorigo? Wenye wanaenda Kimorigo wanaenda kuchukua sadaka. Haleluya. Akiyesema sasa nimeona hivi toa mbuzi, sijui nimeona hivi sasa toa hiki, nimeona hivi sasa toa hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilijua labda hiyo ndio nafasi Mungu amenipa ya kutake over Kimorigo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta hizo imani nimekutana nazo barabarani. Sikujua naweza fika mahali niitishwe pesa ya uwanja. Mahali kwa kwanza ni Kimorigo. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu kuna vitu wameviamini katika hapo hapo Kimorigo. Kuna watu wanalima mchele, wananunua majini hapo Tanzania, wakija kuweka ndani ya mchele. Sasa yeye alindi ndege, lakini atavuna. Yaani anajipitisha tu pale, anagonga debe mara mbili tatu, anaenda zake nyumbani yaani kudanganya tu watu kwamba alilinda. Na unakuta ndege wakija wanakuja kwako wote kama wameitana mkutano wakutanie kwako. Na tunataka yule mtu atakuwa na imani aambie Mungu, kuanzia leo nimelima mchele, ninaomba nikuone. Na huwezi ona Mungu kama hujafunga dry. Usiseme mtumishi alisema, niseme niende shambani niseme kuanzia leo nataka nikuone, tumbo hiyo hapo. Mungu mwenyewe haumuamini, wewe mwenyewe haujiamini, watoto wako hawakuamini, mme wako hakuamini, halafu nataka Mungu akuamini. Halo, mtoto wako anakuangalia tu, leo mama, leo he, leo. Yaani kwanza mtoto wako anakushangaa. Halo, kwanza mtoto wako anakushangaa. Alafu wewe unasema unataka kushusha Mungu chini aje alinde shamba. Kitu cha kwanza ni wewe umwamini Mungu na ujue uwezo wake. Ukishajua uwezo wake, ujaribu mara ya kwanza, ujaribu mara ya pili. Ukijaribu mara ya tatu ikishinda, ndio utajua kwamba Mungu ananipenda. Haleluya. Najua sisi watumishi ni watu wa kuwaelekeza kumjua nani? Mungu. Unaweza elekeza miaka yako yote duniani watu wamjue Mungu na kuwe hakuna hata mmoja anamjua Mungu. Haleluya. Ndio mwingine aliniambia kuna kipindi watu walikuwa wanalima maharage, mimi nikaotesha miogo. Mwingine akaniona mimi niko na kichaa, badala nioteshe maharage naotesha miogo.
Mihogo ni ya siku ngapi na maharage ni ya siku ngapi? Haleluya. Mihogo ni ya siku ngapi na maharage ni ya siku ngapi? Wakaniona mimi ni kichaa. Mwisho wa siku mvua ilikuja ikafagia maharage yote, mihogo yangu ikabaki imesimama.
Amen.
Tulikula hapa kwa kazi. Haleluya.
Amen.
Sasa unajua watu wanapenda kuenda na imani ya watu. Sasa hii ni msimu wa maharage. Mimi niliotesha maharage, niling'oa jana. Kwa Mungu hakuna msimu. Haleluya. Kwa Mungu hakuna msimu. Hata mimi niliingia na nikasema sasa nimeambiwa si msimu, hata si kupalilia. Tumeenda kutoa kwa manyasi. Tunatafuta maharage kwa manyasi. Nyasi ziko hapa, maharage yako hapa. Hapo nimeambiwa huku lazima uweke dawa, mimi sikuweka dawa, lazima ufanye nini, sikuweka chochote. Hata kupalilia sikupalilia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mimi najua, mimi niliwaambiaje? Mimi hata wewe uje unipe pesa, sitasema ni wewe umenipa. Haleluya. Siwezi sema ni wewe umenipa. Hata uninunulie chakula nifanyie shopping kwa nyumba, siwezi sema ni wewe umenipa. Sababu kuna kitu naambia Mungu, ninaamini ni wewe umesababisha nipate hii chakula. Sababu kuna watu wengi wako na mamilioni na hawajatoa. Kwani kanisa kama hii mtu mmoja anaweza kajenga tu hii kanisa? Ako wapi? Mbona asitoe? Kama kweli ni haki mtu kujenga kanisa. Mtu mmoja anaweza kuja tu hapa aseme nipigieni hesabu, mawe ni ngapi, ni nini ngapi, aenda atoe vitu zote aje aje, lakini ako wapi? Kama sasa niseme leo fulani ameniletea chakula. Ni mara ngapi unakuwaga na chakula na uniletei? Kwa nini hiyo siku tu Mungu akuzungumzie uniletee? Haleluya. Kwa hata ufanye nini, mimi siwezi sema kwamba ati wewe umenipa. Naongea na Mungu, naambia Mungu, naona umepatia huyu mawazo ya kunipatia kaki. Endelea kufungua maisha yako. Na nikifika mahali nifanye huduma bila kupata chochote, narudi naambia Mungu, Mungu najua chenye nimefanya hapa, kuna mahali umeniweke, na ngojea ije.
Amen.
Sio nianze sasa, nyinyi hamtoi sadaka, tumefanya huduma, nimeenda kulala njaa. Si tunaelewana? Hiyo ni laana na laani watu bure. Kwa nini wasikupe? Mpaka wewe uulize Mungu, kwa nini hawa watu wasinipe? Haleluya. Na ndio maana nilihubiri ile kipindi nikasema, saa ile tuko na shida, unakuta umeenda kwa mtumishi huyu amekuombea, umeenda kwa huyu amekuombea, umekuja kwa huyu amekuombea, alafu unakuja kubarikiwa. Hata wewe mwenyewe huwezi jua ni mtumishi yupi alikuwa na upako wa kukupatia hizo baraka. Sasa umezunguka kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, ukiwaambia kitu kimoja. Na ndio maana nikawaambia ukifika mahali ubarikiwe. Sasa wale watumishi ulikaa na wao ukawaeleza hiyo shida, na hiyo shida imeondoka, uhakikisha amekula pesa yako. Kwa sababu gani? Kama ni watumishi 10 na kuna yule ambaye anasababisha zile baraka na hauwezi jua ni yupi, akishakula mwambie, jamani, ile jambo nilikuwa nimekuelezea, Mungu alinisaidia nikafaniki, nimekuja na shukurani. Atasema asante, na yeye atashukuru. Uje kwa huyu mwingine siku ingine, ile jambo lilikuwa nimekuambia vile uliniombea lilifaulu, nimekuja na shukurani. Sawa. Tena utengeneze muda uende kwa huyu mwingine. Ukishatembea kwa wote, utashtukia umekutana na yule mwenye baraka sasa. Sasa hata yeye atakuwa anasema, Mungu ni asante, umembariki. Lakini wewe umeenda tu kwa mmoja ukasema ni umebarikiwa nini na nini, umesahau hawa wengine. Kama mwenye baraka ako kwa hawa wengine, Akisema tu jamani, fulani naona alipata kazi, hata kasoda, hiyo kazi inaisha. Hiyo kazi inafanya nini? Inaisha. Sababu najua huyu mwenye umepatia shukurani si mwenye hizo baraka. Kuna mtu mwingine tu hata labda haeleweki, hana mwelekeo. Sababu umepata mwingine wa kitambi, ako na gari Prado, unaona huyu ndiye ako na baraka zote. Acha niwaambie, watumishi ambao wako na baraka hata wanaanga PO Box. Haleluya. Ni watu waliodharauliwa kama Yesu. Na ndio maana atakuja aseme kitu baada ya muda ndio sema kuna kamtumishi, tena hutamta mtumishi. Kuna kamtumishi kalikujanga, kalisema hii, kumbe kalikuwa ka kweli. Na hakuna kitu mbaya. Uombe, sasa umepiga magoti uombe Mungu akwambie enda omba fulani msamaha, alafu ukienda ukuta alikufa. Sasa utaomba nani msamaha? Halo, utaomba kwa kaburi. Uende kwa kaburi la watu uanze kuomba msamaha, watu watasemaje umemuua? Watasemaje? Wewe ndio ulifanya nini? Ulimuua. Kumbe ile msamaha unaenda kuomba si ya kuua. Ni msamaha tu ile ya kienyeji tu, mlikosana tu maneno mawili mkabadilishana. Haleluya. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi nakuambia ni wewe uchague kuanzia leo. Zile shida zote ninapata kuanzia leo nimkubali Mungu kuwa kiongozi wa maisha yangu. Naomba uniongoze na unielekeze. Kama ni kuhubiri, niambie naenda kuhubiri wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama siku ya kuchagua ni wewe unachagua, si mtumishi anakuchagulia. Imani huwezi chagulia mtu. Imani ni kama ile chakula umeacha kwa kabati nyumbani. Haleluya. Imani ni nini? Ni kama ile chakula umeacha kwa nyumba. Ukiona kanisa tumechelewa chelewa kidogo, kama makekalo atambia, kando sahi enda nyumbani, ile chakula uchemshe mkule. Sababu tayari unajua kiko. Na nataka uwe na imani ya kwamba Mungu yuko. Kama ile chakula, unajua huwezi bandika wali alafu nikwambie haitaiva na uamini haitaiva. Nani anaweza amini? Taita peke yake ndio wanakuanga na hicho kibali cha wali kutokuiva. Ha? Taita tu ndio nilikuta kuna wali haikuiva. Hata Eldoro iko. Ya Eldoro sijakutana nayo, uongo mbaya. Haleluya. Ya Taita hiyo nilishuhudia. Haleluya. Wali ikakosa kuiva. Sasa wewe nikwambie umebandika wali, nikwambie hii wali haitaiva. Na uko na kuni za kisawasawa. Utaamini haitaiva? Labda uko na gasi, utaamini haitaiva? Na kwa Mungu lazima uamini vile ninaomba, Mungu amesikia, kuna kitu anaenda kutenda. Haleluya. Na ndio maana nilisema ukishaingia kwa madhabahu ya superpower, ndoto zako uanze kuzichunguza. Ukiota ndoto, amka, fikiria hii ndoto inamaanisha nini. Ukiona inakuchanganya, pigia mtumishi simu, mwambie jamani, nimeota hivi na hivi na hivi, lakini sijaielewa. Nielekeze nifanye nini? Sababu kuna vile Mungu atakuelekeza tu wewe peke yako. Hata mimi mchungaji naweza kosa kujua. Tunaelewana? Hata Eliya alipotoka kwa yule mama akamwombea baraka ya kupata mtoto. Baada ya siku yule mtoto akafa. Mama alikuja na nduru, ui, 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 akaanguka tena na jigaragaza hapo. Kiacha anauliza Eliya, kwani kuna shida gani? Eliya akamwambia hata Mungu hajaniambia. Mwache tu agaragara, akimaliza tutamuuliza swali.
Haleluya. Akagaragara, akagaragara, mwisho wa siku akaulizwa kuna nini? Yule mtoto wako amekufa. Haleluya. Kwa unaweza kuja hapa kanisani na matatizo fulani, inatakikana useme ndio tukusaidie. Kuna wale wako na kibali, mchungaji anaona, na kuna wale wengine wenyewe ndio wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama we mwenyewe ndio unaona, usiposema utakaa na hiyo shida milele. Haleluya. Tunaelewana? Sasa ni wewe mwenyewe uchague ni nani utakayemtumikia. Ni Mungu wa mgumo ama ni Mungu wa umweri? Wewe mwenyewe utaamua. Huko mlimani ule Mungu anaitwaje? Mlimani huko Taita. Mlungu. Haleluya. Sasa pale kuna pango ambayo iko na skali za watu ndani. Yaani mtu alikuwa mchawi kamili. Haleluya. Kama Mvoi, nafikiria kichwa yake iko pale ndani. Mwakeshalua, labda kichwa yake iko hapo ndani. Wale ndio walikuwa wachawi wa kuaminika. Haleluya. Na ndio maana nilipokanyaga Herodoro nilisema wale wanaenda kuchukua tuchawi chawi kula wakija nato hawa wana chochote. Mimi nataka mtu ambaye anaangalia hivi mmea na unakauka. Huyu ndiye ako na imani thabiti. Haleluya. Huyu ndiye ako na imani thabiti ya kichawi. Akiangalia tu mmea hivi nakauka. Huyu ndiye ako na imani thabiti. Ndio nataka na mimi nichukue imani yangu ya Mungu nami nibishane naye kiimani. Si ati huyu mtu anajifanya anakuroga alafu anaenda, kumbe si ati anaroga, yeye anaenda kuchukua masharti kwa mtu mwingine, anaenda anamwambia enda, ukienda fanya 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 fanya. Kaa na Mungu ndani yako. Wataweka uruke ugonjeke, wewe utaruka tu, ama Mungu atakuonyesha kabla kwamba usipite ile njia kesho, zunguka, pita njia hii fulani. Saa ingine umelima shambani, umeona maono uko shambani. Hayo maono nitakalo yachunguza kabisa. Kama shamba lako unalima hauvuni na umeona maono ya shambani, hata kama hujaielewa, rudi tena, ambia Mungu, umenionyesha na upumbavu wangu sijajua kile umemaanisha. Naomba unisaidie, uniletee na unieleweshe. Labda kuna mtu aliweka kakitu shambani, Mungu anataka kukuonyesha. Alafu unaenda kanisa ambao wanakuambia wewe ukiona maono ni vile ulikuwa shambani, ulikuwa umeshiba sana.
Ai.
Hakuna maono ya kushiba sana. Wewe ni wewe, Mungu amekuletea ndoto uko shambani. Hata kama hujaelewa, piga magoti, ambia Mungu, umenionyesha niko shambani. Ninaamini hii ndoto si bure. Ni mimi tu upumbavu wangu, sijasikiliza chenye umesema. Naomba unisaidie. Utasikia ukijua maana ya hiyo ndoto, ukilima utavuna. Haleluya. Ukilima utafanya nini? Utavuna. Wale walikuwa hapa mwanzo mwanzo, tulikuwa tukiwa na ibada hapa, wengine wamepanga hapa mlaini kwa mganga. Nani amebaki hapa? Yule mwenye alikuwa hapa, kuna mganga alikuwa hapa. Wametoka wote. Oh, wewe unajua eh? Huyo dada anajua. Kulikuwa na mganga hapa kwa kanyumba hapa. Yaani mimi naomba hapa na hii jirani ni mganga anatibu watu. Nilifika mahali nikaambia Mungu, hapa niko peke yangu, wewe hauko. Sababu huwezi shikana hivi na mganga. Niambia Mungu kabisa, hapa niko peke yangu. Lakini Mungu alifanya miujiza kunionyesha siko peke yangu. Vijana walimuingilia usiku.
Sasa hiyo nyumba, hata hiyo nyumba ilibomolewa, akahamia Njukini. Sababu ile kazi nafanya si yangu. Mimi ni barua tu, nakwambia shika barua yako, soma. Ujibu usijibu, shauri yako. Mimi ni barua tu, nimeleta ujumbe. Wewe ufuate ujumbe, shauri yako. Usipate ujumbe, shauri yako. Mimi kwa Mungu naenda nasema nimeshapeleka. Wamepokea. Mimi niliweka kwa nyumba, sijui kama imepokelewa. Sababu unajua huu mwili ni kama nyumba. Ni kama ufike pale nyumbani alafu ukute mwenyewe hayuko, alafu uweke barua ianguke hapo ili nikija kufungua mlango niikute. Na sasa vile mimi nahubiri, sijui roho yako imenipokea ama haijanipokea. Nitakuwaje na uhakika umepotea? Haleluya. Sababu wewe mwenyewe lazima upokee. Wewe ni hekalu. Na wewe na Mungu mko ndani ya hiyo hekalu. Na ndio maana mtu akifariki anatoka kwa hiyo hekalu anaenda kwa ulimwengu mwingine. Tunabaki na hii hekalu tukisukuma iende kaburini. Haleluya. Sasa huyo mwenye naongea na yeye ambaye hako ndani ya hiyo hekalu, sijui kama amenikubali ama hajanikubali. Mungu ndiye anajua. Na ndio maana hata Yoshua alisema hapa tumefikia na hizi vituko mnafanya leo ni siku nyinyi mchague ni Mungu yupi mtakayemtumikia. Na umjue kwa nini mimi nawafundisha mafundisho ya wazi ili wewe kama wewe uamini Mungu ukiwa peke yako. Kwa sababu gani? Ninajua ulimwengu umejaa watu ambao kuna vituko wanafanya, hata huduma nyingi imeanzishwa kwa misingi ya kiganga. Na unafika kanisa lingine ukuta ile vitu inaendelea pale ni ya kiganga tu. Kama nimekufundisha wewe uamini Mungu ukiwa peke yako, hata mke wako asijue umeamini Mungu, hata mume wako asijue umeamini Mungu. Wewe ujue tu Mungu wangu nikifanya hivi atafanya. Hii itakusaidia sana. Haleluya. Na ile wakati mwingine nilisema ukiota ndoto unakimbizwa, halafu umekimbia na hujapata suluhisho kwa hizo ndoto, ukiamuka usijaribu kulala tena. Piga magoti, ambia Mungu nimekimbia na sijui chenye nakimbia ni nini, na huyu mwenye ananikimbiza sijui ni mimi nimemkosea ama ananionea. Ndoto inakuonyesha chenye kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Umekutana na mtu amekupiga, amekupiga, amekupiga. Nitakana ukiamka useme huyu mtu mwenye ananipiga anatoa wapi nguvu za kuniweza? Ati na unajaribu kuamka hauamki, unajaribu kupiga nduru haitoki, unajaribu yani, halafu unaamka, halafu unaona hakuna kitu, unarudi tu unalala tu vizuri comfortable. Kasirika na miungu.
Amen.
Kasirika, sema hii ndoto nitakana nipate ushindi ndani ya hizi ndoto. Kama ndoto yako umeota hujapata ushindi kwa ndoto, ukiamka omba ili upate ushindi ndani ya hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua kifo ni sawa na kulala. Sasa niambie, ile ndoto uliota mbaya kabisa, unakimbizwa, unakimbizwa mpaka nguvu zinaisha na bado unakimbia. Hebu niambie hivyo sasa, wewe ndio umekufa. Utakimbia mpaka wapi? Mpaka Yesu arudi. Kwa hiyo utakuwa unatatizika. Ndio maana watu wengine wanakufa hivi. Sababu unajua walikuwa wanakimbia, sababu anaona chenye kinakuja, anaona hii kitu sitaki. Haleluya. Lakini kuanzia leo najua kuna mtu atabadilisha maisha yake. Maisha ni wewe utabadilisha.
Hata sema tu mimi kuanzia leo wacha nimkubali Mungu. Kuanzia leo nimeacha bangi. Kuanzia leo nimeacha sigara. Kuanzia leo nimeacha pombe. Mungu sasa mimi ni wa kwako. Sio unaambia mtumishi. Unaambia nani? Mungu. Mungu sasa mimi ni wa kwako, naomba unielekeze. Ukitamka hayo maneno na imani, hata utasema Mungu kweli nimechelewa kuokoka. Haleluya. Yaani utajihurumia vile umechelewa kuokoka. Sababu yale mambo utakutana nayo, kama yule mwingine mimba amekaa kwa ndoa miaka 8, ameombewa akaombewa akaombewa na akaombewa vizuri. Haleluya. Na mimi sijui ni kwa nini nakutana na watu ambao wameombewa mpaka wakachoka na maombi. Haleluya. Huwa nakutana na watu wameombewa mpaka wakachoka na maombi. Yaani ukija tu hivi huyu anaanza kuuliza na huyu atauliza nini? Yule mwingine aliniuliza kuku, huyu mwingine ameuliza mbuzi, sasa na huyu ananiuliza nini? Yaani nakutana na watu wamechoka na maombi. Halo. Yaani mtu ameombewa. Kwa hiyo hata ukikanyaga pale sijui utaomba ombi gani ndiye akuamini. Sasa dada alipokuja akaniambia oh sijui nini na nini nini na nini. Mimi nikamwambia, unajua saa ingine naongeaga au mwingine ananiambia naongea na ujeuri. Haleluya. Nilimwambia we dada, we ndio mpumbavu. Sasa mpumbavu vipi? Wewe Mungu anakuongelesha na umsikilizi. Mungu hajawahi niongelesha. Uko na uhakika Mungu hajawahi kuongelesha? Mimi Mungu hajawahi niongelesha mtumishi. Nikamuuliza, nataka uniambie ndoto tatu zenye uliota. Aniambia ndoto ngapi? Tatu zenye aliota. Ndiye akavuta picha. Akaniambia, he, ndoto ya kwanza nilikuwa na ujauzito, nikaa naenda shambani, mama mwingine akatoka akanidunga na kisu tumbo, lakini tumbo yangu haikupasuka. Nikamuuliza nini kilikuwa tumboni? Hata hakujibu hiyo swali. Hiyo mimba ilitoka. Sasa wewe unasema Mungu hajawahi kuongelesha. Yaani alipiga magoti, hakutaka niendelee. Haleluya. Hakutaka nifanye nini? Ni hata hizo ndoto zingine hakunieleza. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa, siku ile utashika ujauzito, unaomba mpaka uone mtoto na macho. Haleluya. Unaona, unakutana na mtu ambaye ameombewa mpaka akachoka na maombi miaka 8. Hebu niambie, mwanamke mwenye anatusiwa na mama mkwe na masista na anajaza choo, anafanya nini, ako na anataka mpaka wakamwekea kwamba ni kama uchawi uko kwao, mpaka ashike uchawi ndiye azae. Yaani akaongeleshwa vitu miaka 8 kwa ndoa na umefanya harusi. Unajua ukifanya harusi watu wanakuhesabia miaka mingapi? Miaka mingapi? Sasa umemaliza miaka 8. Haleluya. Sasa tukaenda naye kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi. Sasa ndoto ya mwisho alinipigia kama analia kwamba yeye ameshika mtoto na hana kichwa. Sasa akalaza mtoto chini, akaenda kutafuta kichwa, anaenda kuchokora kwa mapipa, anatafuta kichwa. Bahati nzuri akapata kichwa, akaja akaanika kwa mtoto. Sasa ananipigia simu, mchungaji tena. Nikamwambia hapana, hebu nieleze hivi hivi. Nikamwambia basi huyo mtoto mwenye ako tumboni hata alikuwa hayuko hai, lakini Mungu amekusaidia, umetafuta kichwa, umerudi. Kwa bado saa hii ako saa hiyo hiyo, unajua ni watu wako na pesa eh. Saa hiyo hiyo kwenda hospitalini, daktari tena anampatia information mbaya, anamwambia mbona mtoto wako hapumui lakini anacheza. Hapumui lakini anacheza.
Sasa hiyo si ni upuzi, confusion.
Haleluya. Kwani mtu atachezaje kama apumui?
Kama hapumui.
Akanipigia simu, nikamwambia kitu cha kwanza tunataka imani zote zifanye pata masharti ya daktari na huku nao unaomba. Madaktari wafika mahali wakasema wamfanyie upasuaji. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hiyo vitu wanaona si kawaida, si kawaida. Walipofanya upasuaji, mtoto akamweka kwa incubator. Na hata sasa anaingia kwa upasuaji, akaniuliza sasa, mtumishi, niambia mimi sikuombei, uko na Mungu ha? Wewe mwambie vile unataka. Na nataka saa ile dawa inashika kabisa mpaka upoteze fahamu. Upoteze fahamu ukiwa kwa maombi. Hata kama mimi nakuombea, poteza fahamu ukiwa wapi? Kwa maombi. Na ukiombea mtoto wako. Haleluya. Na alifanya hivyo, Mungu akamsaidia. Mtoto akatolewa akawekwa kwa incubator. Haleluya. Kwa unakuta kuna imani zingine hauwezi badilisha tu na maneno mawili. Kama Yesu anaweza, tangu nimuona ni Yesu, sijaona mtu mwenye haki akisumbuka. Ni wangapi wanaenda makanisani? Wewe ndio wa kwanza. Wangapi wanaenda makanisani? Wangapi wameomba maombi hayajafanya kazi? Ni wangapi umeombea hawajafanikiwa? Ni nini umeombea hata kwako hakijatendeka? Sasa ni nini unatueleza ndio kipya? Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ni kila mtu anaenda kufanya nini? Kuamua kwamba leo wacha niamue kumtegemea nani? Mungu. Na unapoamua kumtegemea Mungu, kuna vitu vitaenda kutendeka katika maisha yako. Haleluya. Sababu huku shida kubwa ni uchumi. Huku chini. Haleluya. Na niwaambia ukiombea kuhusu uchumi, ombea mpaka watoto wako. Ili mtoto akifaulu unaweza kuta kila mwezi anakutupia kakitu. Ukimwambia jamani, mtoto wangu si unajua tu nyumbani vile tuko ngoja kidogo, anakutumia kakitu. Tena kitu anakutumia kakitu. Haleluya. Tumeelewana? Sasa leo ni wewe uamini Mungu. Na ukiamini Mungu kuna vitu vitaenda kutendeka. Haleluya. Kwa hiyo imani, mimi sijakuja kukubadilishia imani, ni wewe mwenyewe unabadilisha imani yako. Ningekuwa nabadilisha, ningebadilisha za watu wengi sana. Lakini nakuhubiria uchague mwenyewe. Haleluya. Na kama uko hapa na imani yako unayo, naamini kuna vitu vinaenda kutendeka katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Leo tu ukienda nyumbani, kuna ndoto utaona ambayo itakuelekeza tu. Hata kuna ndoto zingine hata ungojee ufafanuliwe. Unafafanua tu mwenyewe, unasema, hii ni hii tu, nataka nijirekebishe. Hapa Eldoro na Kimorigo na Ngutini, kutokea tu mtu wa kusema sitaki usharati, sitaki uizi, sitaki bangi, sitaki pombe, namtaka Mungu. Huyo mtu mtakuwa mnamwangalia, mnamkosea, hata wewe kumtazama tu uso hivi, hata utaogopa. Haleluya. Tunataka kuanzia leo, kitambo mwaka ujao ufike, tuwe tuko na authority ya kucommand mali za Eldoro.
Amen.
Haleluya. Tuwe na authority ya kucommand mali za Eldoro. Ukiwa na authority ya kucommand, utaanzisha tu kwa biashara kidogo hapa kamboga, umeenda umefaulu. Utaotesha tu tumboga hapo shambani, umeenda umefaulu.
Exact. Exact.
Utaotesha tu kakitu hapo kakijinga kijinga hapo, umeenda umefaulu. Hiyo ndio utakuwa na authority ya kufanya nini? Kucommand. Yaani chochote chenye utakuwa unafanya lazima kilete faida. Chochote chenye utafanya lazima kilete faida.
Ukilima mchele unapata faida. Nataka wenye kulima mchele ulime mchele, upige hesabu ya pesa yako yote yenye umepeleka shambani, na uende usipige tu pesa peke yake, na huo muda wako wa kuenda shambani kila siku jiandikie pesa.
Mm.
Sababu kama ungeenda kwa mchele wako, kuna mahali ungeenda kibarua. Ukienda kibarua huo unapata pesa ngapi? Sasa ukiwa kwa mchele jiandikie hiyo pesa. Saa ya kulinda, kwa vile unalinda mwenyewe, jiandikie pesa ya kulinda. Haleluya. Ukishajiandikia hiyo pesa, ukute hiyo pesa haijatosha, njoo uniambie, jamani mtumishi, niliweka shambani 30,000, mchele nimeuza 20,000. Tuingie kwa maombi, tumuulize Mungu nini kilitendeka. Vile ile siku nyingine Mungu alisema wenye wanaleta malimbuko si malimbuko, mkanihakikishia ni kweli si malimbuko. Sababu saa ile mtu ameenda kwa mchele amepiga piga kale kadogo, anachukua kilo moja anaenda kupika, alafu baadaye atakuja anasema analeta malimbuko. Hiyo ni malimbuko. Malimbuko itakana ile ya kwanza yenye umetoa, hata kama ni mahindi, hata ukikuta hindi moja ndiyo imekomaa, toa hiyo hindi lete. Na ukienda shambani ukute mwizi ameiba, njoo uniambie, mtumishi, nilienda shambani nikilete malimbuko nikakuta mwizi ameiba malimbuko, lakini hii nimeleta tu ili uombee shamba la, alafu uone kama mwaka msimu ujao mwizi ataiba. Yeye hana ruhusa ya kukula malimbuko. Halo, hana ruhusa kabisa kukula malimbuko. Atafika mahali kishaombewa, atakuja kukwambia, ataanza kutangaza, we usiende kuiba kwa ile shamba, usiende kuiba kwa ile shamba, usiende kuiba kwa ile shamba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi walokole sisi ndio wajinga. Haleluya. Sisi walokole sisi ndio, mbona msemi? Mi wacha niseme mimi mlokole, mimi ndio mjinga. Sababu nyinyi hamtaki kuwa wajinga, nyinyi ni werevu eh? Haleluya. Nyinyi ni werevu. Haleluya. Sababu gani? Unajua mlokole atakuja kwa maombi saa ile hana. Aombe mpaka aombe mpaka Roho Mtakatifu ashuke na aongee. Saa ile atapata, atakwambia tuona tulikuwa pamoja kiroho. Kiroho. Atakaa nyumbani miezi yake yote hata mwaka mzima. Mtumishi, mimi bado mimi ni mshirika wako tu. Usiwe na wasiwasi, tuko pamoja kiroho. Haleluya. Lakini huyu mtaifa ameenda kwa majini, ameenda kujikomiti kwa majini, amepewa jini, akaambiwa huu ndio utajiri na kila mwezi utakuwa unafanya hivi. Atakosea masharti?
Hakuna akose.
Mbona walokole wanakosea masharti?
Ni wajibu.
Haleluya. Walokole wanafanya nini? Akishavuna anaona sasa nimpelekee mchungaji. Si aende shambani alime.
Mwalimu.
Si aende shambani alime. Kwa hiyo nimpelekee. Lakini huyu hata kama ni kupanda gari atapanda aende apeleke.
Ni kweli,
Anafika mara anaambiwa tunataka mzaliwa wako wa kwanza. Ana sign contract huko, mtoto anauliwa huko.
na anajua kabisa.
Na anajua kabisa ni mimi nimemtoa mtoto wangu sadaka.
Na ananyamaza. My goodness.
Na asemi kijijini ametoa sadaka. Hebu mlokole atoe mbuzi kijijini.
Hiyo ataitangaza.
Hata ule mbuzi wangu alikuwa ni wa mbegu,
Nimepeleka.
nimempelekea pasta. Mbuzi wangu wa mbegu. Je, huyu wewe na mbuzi na huyu ametoa mzaliwa wa kwanza mnatoshana?
Hakuna.
Na mbona huyu wa mzaliwa wake wa kwanza hajatuambia ametoa mtoto wake sadaka? Halo. Na ndio maana Yesu anasema mkono huu ukitoa huu usijuu.
Sasa wale wanatoa watoto wao sadaka, tunasikia tu fununu fununu, lakini atakuwa ameshatoa. Sababu akishatoa unaona ameshabadilisha gari, ameshajenga nyumba kubwa, amesha muonekano na kuonyesha tu hapa kuna ki. Na walokole tukijifunza kwamba sasa hivi umebarikiwa, sisi Mungu ametupa tu sheria ndogo kabisa. Mungu anakuambia tu toa fungu la 10. Yaani ukishapata hesabu tu fungu la 10 ni gani? Ni hii. Masema ambia Mungu, sababu amesema ukishatoa atakemea alaye. Sawa?
Na shukrani.
Alafu na shukurani vile umesumbuka sumbuka pale. Hiyo tu. Tena shukurani haijakwambia ni pesa ngapi. Fungu la 10 tu ndio utahesabu. Lakini shukurani haijakwambia ni nini unaleta. Haleluya. Lakini unajua ni ile Mungu amekupa ndiye anakuambia utoe fungu la 10. Si hajakupa. Lakini huyu mwenye ameenda kwa majini, anafika pale anakutana naambiwa ingia kwa hiyo room, chenye utaona kata. Mamake anatokezea hapa anakata pa. Akifika nyumbani mamake amekufa. Haleluya. Mimi watoto wangu wanawaambia. Naambia mimi nimesumbuka hivi, si ati sitaki pesa. Nataka pesa. Lakini mimi sijakutoa wewe sadaka ni kule mandazi. Alafu wewe ukae uende uelezwe, alafu uingie unitoe mimi sadaka. Huko sijui vile kuko, lakini kama kuna nafasi ya kurudi, hadi utajutia miaka yako yote.
Na hiyo sadaka haiwezi kukubalika.
Hiyo sadaka haiwezi kubalika.
Haiwezi.
Yaani nimesema, yaani kama huko sijakufa nijue kuko vipi. Halo? Mimi sijakufa nijue huko kuko vipi. Unajua ukishakufa ndio unapatana huko vile kuko. Sasa kama kuna nafasi ya kurudi huku, yaani hata unaweza kukimbia barabarani ukiwa peke yako. Haleluya. Sasa Mungu anajua tumevumilia na hizo shida. Usione mtu akiwa maskini ukaona hana akili. Halo. Kuna wengine wako na akili, nyumba nyingine hapa huwezi kaa. Watu wanaogopa kukaa. Nilikuwa nataka kwenda kukaa hapo nikapata neema ya kukaa hapo. Ati vitu vinalia usiku ndani ya nyumba.
Ama unahamishwa.
Mimi sasa sijui kama mimi ningepatwa nikiae hapo nijikute nje. Sasa nitakuwa niko peke yangu, sina yule Mungu ananiongoza. Sioni kama majini tanibeba na mwili wangu huu nijikute niko nje na nyumba iko ndani peke yangu, na hata sijui nimetokaje nje na mlango umefungwa na niko na Mungu.
Na uko na Mungu.
Na nasema nahubiri Injili. Injili ya nani? Uwezo wa huo mtu mwenye nahubiri Injili ni uwezo upi? Na sasa nimelala nje, yule aliyenitoa nje, je, atamheshimu yule Mungu namtangaza? Unajua kuna maswali mimi najiuliza mimi kama mimi. Haleluya. Mchawi amekutoa nje, utakuja mwambie Yesu anaweza. Na yeye ameweza, amekutoa nje.
Inakuwa story.
Haleluya. Mchawi ameweza, amekutoa nje. Umelala nje kwa baridi. Umeacha blanketi ndani. Sasa wewe ajua vile umelala. Unajua kuna mwingine kunakuwa na joto, unatoa nguo, ujikute uko nje bila nguo. Alafu useme Yesu anaweza. Yaani hapo naweza nikapiga magoti hapo. Kile kilio nitalilia Mungu wangu mwenye namjua. Hata hiyo siku sijui kama naweza kula chakula.
Naachia mchawi ushuhuda.
Yaani niachie mchawi ushuhuda kwamba nimelala, pasta mzima amelala nje, mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta
Pasta aliye hai,
amelala nje kwa baridi.
wapita njia wakamuona.
Unajua kuna vitu zingine nyinyi ni kama mfikirie vitu kama hizo. Mimi nikisikia ati mtu alilala nje najiuliza maswali mengi sana.
Kumbe huyu mtu Mungu umempa uwezo mpaka ameingia kwa nyumba, ametoa mwenzake ndani, amelala, anatoka anakaa nje. Kumaanisha huyu mtu atajipiga kifua, yeye ndio kusema, yeye ndio kusema. Ukitaka tena utalala nje. Acha kupiga piga kelele zako hapa, takulaza nje mimi. Haleluya. Tunataka wale watu watamwamini Mungu, Mungu akae ndani ya mioyo yao. Mungu akishakaa ndani ya moyo wako, hata kama uko kwa usingizi, Mungu ako pamoja na wewe. Wacha niwaambie, ukiokoka, unaokoka mpaka mifupa yako imeokoka.
Amen.
Hata Eliya alipokuwa amekufa, maiti ilichukuliwa tu ikatupwa kwa mifupa na ikafufuka. Na ile maiti hakuna mtu aliiambia ufufuka.
Ah,
Kugusa tu mifupa hiyo akaamka. Kwa hivyo ukiokoka, hata kama umekufa na uokovu wako uko pale pale.
pale pale.
Kama kuna mtu alisema maiti fufuka,
Hakuna.
Hakuwekelewa mkono.
Iligusa tu mifupa babaka ikakimbia.
alafu sema umeokoka unagusana na mchawi na hata yaani hata ashituki.
Ai.
Na wewe umeokoka unagusana na mchawi na hata ashituki.
Bwana Yesu asifiwe ndugu.
Haleluya. Ndio maana yule mama mwingine aliniambia, mtumishi, wewe niombee tu, lakini habari ya wokovu achana na.
Amen.
Haleluya. Sijui ni kwa aliona nini, yeye anataka tu nimuombee apone, lakini habari ya wokovu niachane naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ile utakuwa na hasira kama ile hasira mimi niko nayo katika wokovu, ndio itakuwa haitoshi mboga. Upatane na jambo ukasirike tu wewe bila kuambiwa na mchungaji omba, bila kuambiwa na mtu yeyote omba. Yaani umekasirika, yaani umekaa chini ukafikiria, kaanza tu kutoa machozi mwenyewe, ukasema kuanzia leo, leo sikuli, na ukae hivyo mpaka jioni tena kukuche, ukiuliza Mungu maswali. Njaa ikikuuma, namwambia Mungu, mimi nataka kwanza nijue hii jambo iko vipi. Kama uko na answers nitakupa question. Haleluya. Tumeelewana? Nataka leo uchague, useme kuanzia leo mimi namtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Na ndio maana niliwaambia kuna watu wako makanisani na hawamwabudu Mungu wa kweli, wanaabudu Mungu wa ukoo. Na ukikutana na mtu ambaye anaabudu Mungu wa ukoo, anafundishanga watu kuwa na chuki. Haleluya. Anafundishanga watu kuwa na nini? Chuki. Unakuta amekufundisha tu kuchukia kanisa fulani. Mwalimu wa Patanieli achukie mwalimu wa Kimorigo. Mwalimu wa Patanieli achukie mwalimu wa Eldoro, wa Ngutini.
Wangutini.
Na wote ni walimu. Hapo huoni kuna shida? Utanichukia kwa sababu gani? Si ufundishe watoto wako wapite mtihani. Haleluya. Kwa kuna huduma tunafaa tuende tufanye. Na naamini Mungu wetu ni mwaminifu, hiyo huduma yote tutafanya. Na ndio maana nilisema mimi Mungu akiniambia enda fanya kitu fulani, mimi siangalii nianze kusema oh, nitaendaje, nitafukuzwa, nitafanya. Hiyo swali inakujanga baada ya kutoka mahali nimetumwa. Haleluya. Yule ndugu alitununulia maziwa hapa kwa Mwakine, tulikuwa tumeambiwa tutafukuzwa tena na panga. Yaani Mungu anipe maono alafu nikuletee unifukuze na panga. Unajua hii haieleweki akili. Kwani Mungu hakuwa anajua uko na panga na unaweza nikata? Eh? Hapa kwingine niliambia pale tulienda na nyinyi, niliambia mchungaji alipigwa makofi. Halo? Yaani unakutana mahali unapewa habari za kutisha. Mpaka ukiwa muogo utatoroka.
Labda
Eh?
Labda ni hikuma huyo mchungaji.
Ni kama hujaingia katika uchungaji. Mwambie mwenzako alikatwa na panga, una wewe unaenda tu hapo.
Kama umetumwa na Mungu uende.
Halo? Tena tulipofika pale, mama akasema, unajua mume wangu hatakagi maombi, ngoja nimuulize kwanza, usiniletee shida. Akaenda akamuuliza, kuna mtumishi hapa anataka kuomba. Waache waombe. Tukamwambia amesema tuache tuombe. Tena unajua tuombei sitting room, tulienda kuomba bedroom. Sasa mwenye mgonjwa mwenye tulikuwa tumeombea hospitalini alikuwa bedroom, hawezi kuja sitting room. Sisi tunaingia bedroom ya mgonjwa na yeye anatoka bedroom yake akichukua pikipiki na kwenda. Akatuachia boma. Na hapo nimeambiwa nitachapwa makofi. Na nikamwambia sikiza, acha mbona anaenda, mwambie aje tuombe. Na hiyo hiyo na pikipiki pumba akatoroka. Haleluya. Na uzuri huwa anatembeanga na mashahidi. Haleluya. Tukiambia tutafukuzwa, natembea na wenye wanamjua huyu mtu kwamba tunaweza fukuzwa. Sasa mimi natembea, mimi najua niko mbele peke yangu mpaka dada ya huyo mwenye tunaingia kwake yaani yeye ako nyuma, hataki kuonekana kwamba yeye ndiye ameleta waombezi. Hatakani kuonekana kama yeye ndiye ameleta waombezi. Mchungaji unaingia hapo sasa wapi? Si mgonjwa hapo hapo. Tunakosaje kuingia na mgonjwa hapo hapo? Haleluya. Kwa hiyo cha muhimu ni wewe uchague. Ukishachagua Mungu atakusaidia. Haleluya. Tumeelewana? Kwa ukiwa na maswali, mwambie Mungu maswali yako. Mungu ataenda kukusaidia. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,